Waswahili wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani, lakini wazungu kuna ule msemo wanausemaga what goes around comes around. Hehe. Yaani matokeo ya kile mtu unachokifanya ama matokeo ya matendo ya mtu, yani ni lazima tu yashughulikiwe, kwa maana kwamba kile unachomfanyia mwenzako basi ni lazima tu matokeo yake uyapate, ama kile ambacho unakifanya ni lazima huwa kinakuwa na matokeo either chanya au hasi, inategemeana hilo jambo umelifanya kwa upande gani. Umemfanyia mwenzako mabaya, basi jua kwamba sio kwamba matokeo yake utakuja kuyapata ehe bana ukishafariki. Hapana, ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani tunaambiwa. Sasa ndio hivyo limekuja kutokea kwa mtoto Paula jamani, ameshauriwa vingi sana na wakubwa wake. Unaona, kutokana na haya mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaompenda Paula wanamwambia we bado ni mdogo sana, haya unayoyafanya ipo siku yatakutokea puani. Jamani, kwa nini usingetulia? Bana, yani kwa nini usingetulia? Kwa sababu kuna siri kubwa sana katika utulivu kwa mwanamke. Mambo haya mara nyingi sana kwenye umri wa miaka kama ya Paula ni lazima yatokee, na ndio maana kuna wengi sana ambao hawaamini kama Paula anaweza akaolewa na Rayvanny, na hata kama akija kuolewa katika miaka hii ndoa yake itakuwa na tabu sana, kwa sababu unaambiwa yani kuna kuhangaika hangaika vile vile, yani kwenye ndoa kuna ile miaka fulani hivi ambayo hata kwenye ndoa stress zitakuwepo tu, lakini unapofika kwenye miaka 30 huko au mingapi bana ya ndoa ama umri wa mtu katika ndoa, kidogo anakuwa hata akili pia hata stress zinapungua. Sasa hivi alafu especially mnaoana vijana kwa vijana, alafu kazi zenyewe ndo hivyo mziki, na ndio maana unaambiwa Diamond Platnumz watu wengi sana wanamwambia hawezi kuoa kwa sababu nahisi hata huyo mke wake atapata tu stress, depression kila mara, na si yeye tu Diamond, hata wasanii wengine wote kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo watu wengi sana wamemshauri Paula. Of course, katika habari ambazo nimezifanya kuna comment nyingi sana zimerudi, watu wanasema jamani, jamani, hivi mnajua kabisa unapotulia na unapomwomba Mwenyezi Mungu ndipo anapokupatia kitu chako sahihi kuliko kuwaumiza wanawake wenzako. Kuna wengine wamefikiria Paula ni mtu ambaye ameharibu mahusiano ya Faima ili aweze kumpata Vani. Watu wengi sana wanafikiria hivyo kwa sababu namna ilivyokuwa ile situation ilivyokuwa, tukamwona Faima amekuja kwenye Insta story na kumwambia kabisa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Alimwambia pia iko kitu Paula, yani aliwahi kumwambia Faima, aliwahi kuandikaga kipindi kile, la juzi kati hapa alikuja kukiri akasema kwamba amekosea, yani ni kwamba aliandika tu kwa hasira wala hakupaswa kufanya vile. Kwa watu wengi sana walifikiria kumbe Paula alimnyang'anya mwenzake tonge mdomoni, yani kwamba Paula aliingilia mahusiano ya mwenzake akamharibia mwenzake, japokuwa mpaka sasa hivi hatujui kama hao watu walikuwa wameachana alafu Paula akaingia kwenye mahusiano na Rayvanny alimkuta single ama alikuta yupo kwenye mahusiano yake akamharibia. Kwa kuna huyu hapa alicomment hapa akamwambia tabia ndio zinakupatia mume wako, uko liko Mungu, muko uliko Mungu atakupatia mume endapo utakuwa mtulivu. Achana na kuumiza wanawake wenzako. Bana, kumbuka we bado mdogo, hayo unayoyafanya yatakutokea puani, hata ukiolewa you will face it. Hapa amenikumbusha kitu kimoja. Wale wanaopenda waume za watu jamani, mara nyingi sana kuna kamsemo kanaogopeshaga, kana kwamba hivyo unavyomfanyia mwanamke mwenzako sasa hivi jamani, jua kwamba kwenye ndoa na wewe utakuja kuyapata hayo hayo, mwanaume wako hatotulia. Kuna mwanamke mwingine huko atakuwa anamdate. Yani kile ambacho wewe unakifanya ni lazima tu uje kulipiziwa. Kwa maisha ya kawaida, vijana wa kike ama wanawake kudate na wanaume wa watu pia ama I mean hivyo yani yes, waume wa watu, mara nyingi sana unaambiwa kitu hiko ni kibaya. Sasa huyu hapa alivyoongea hivi amenikumbusha huo msemo. Mtu unaweza ukacheza huko alafu baadaye ukakumbuka jamani, hivi na mimi nikiolewa haya mambo yatakuwepo, japokuwa hayapingiki jamani, maisha ya ndoa. Anyway, sikutishi, lakini huyu amejaribu kumwambia kwamba unayoyafanya yatakutokea puani hata ukiolewa, you will face it. Yani kwa maana ya kwamba hata kama si Faima atakayekuja kukufanyia, bali kuna vingine pia ambavyo utakuja kuvisikia tu juu ya huyo mume wako, kwa sababu hata wewe pia enzi za ujana wako ulifanya hivyo sana, uliharibia wanawake wenzako sana. Kwa hiyo yote hayo utakuja kuyakuta, na kile ambacho umekifanya hauwezi ati ukafanya hivyo alafu ukapewa ukananilia.
I mean, hauwezi ukafanya uasi hapo kwenye habari ya mahusiano alafu eti uweze upigwe pigo kwenye biashara ama kwenye nini. Mara nyingi huwa inatokea katika situation hiyo hiyo. Kama umemdhulumu mwenzako, basi nawe utakuja kudhulumiwa kwa upande wa biashara, na kama kwenye upande wa mume, basi kwenye ndoa pia nayo utakuja kukipata hiko kitu. Yani lazima tu kitakuja kutokea puani. Kwa huyu anaambiwa Paula, hebu jaribu kuwa mtulivu na mvumilivu mdogo wangu, kwa sababu katika utulivu, katika uvumilivu ndo Mungu anaweza akakupatia chako. Yani utapata tu mume hata huko huko alipo pasipo kutarajia, unaweza hata ukapata mume bora kuliko hata huku. Unaona, kwa maana kwamba kuliko kuachana na kuamini, kuliko kuwaumiza wanawake wenzako kama huyu nani Faima, ni kuliko kumuumiza mwanamke mwenzako hivyo ambavyo unafanya. Japo kwa Faima mwenyewe alisalenda, alisema mimi nawaacha kwa kuwa wapo kwenye mahusiano yao na mimi nayaheshimu pia mahusiano yao. Lakini wanamwambia kumbuka, wewe bado mdogo, hayo unayoyafanya yatakuja kukutokea jamani. Kile ambacho unakifanya jamani, malipo ni hapa hapa duniani, hata kwenye ndoa huko wewe ukiolewa, you will face it. Yani utakutana nayo hivyo hivyo mpaka utajiuliza. Na mara nyingi haya mambo pia yanakuaga na kurithishana. Kama mama umekuwa na katabia yako katika ujana wako, kuna vijitabia fulani ambavyo vilikuwepo, basi mtoto wako naye anaweza akawa hivyo mara mbili. Ya wengi sana huwa wanasemaga hivyo, na ni kweli tunaviishi kwamba tabia huwa inaendelea kuwepo, yani katika vizazi vyako kuna ile hali ya kurithi. Aha, kwa ndo hivyo bana, usikute Paula naye katika vizazi vyake huko vitakuja kusumbuka sana, na ndio maana hata Kajala ambaye ni mama wa Paula, watu wengi sana wanamsema hivyo, anamwambia kama yeye alizaa mtoto akiwa na umri mdogo, tena hata kabla hajaolewa, inakuwaje mtoto naye asirithi hayo? Kwa tunamwambia Paula amerithi kutoka kwa mama. Sasa Paula, je, vizazi vyake vitarithi vitu gani? Kwa hapa anashauriwa aweze kutulia, kwa sababu hayo yatamtokea puani jamani. Lakini ukiacha na kutubu, trust me, hayawezi kukutokea. Yaani unatubu alafu unaacha, so unatubu alafu unaendelea, unatubu alafu unaacha, unamwambia Mwenyezi Mungu naomba tu unifutie na mimi asije yakanikuta haya. Hakika utaweza kutokewa tena, lakini kama ukiendelea nayo, unasema tu tunatubu alafu tunaendelea, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo hapa wale watu wazima wamemshauri Paula aweze kutulia, kwa sababu ye bado ni mdogo, miaka 19 sasa hivi, 20, yani bado sana. Kwa hata kama akiingia kwenye mahusiano okay, hata kama amemaliza chuo 2023, sijui hata kama akiolewa huo mwaka, bado kabisa katika maisha ya ujana kuhandle ndoa kwa Paula it is very difficult. Yani umri wake bado kabisa kabisa, ma stress ya ndoa, yani kwamba kuwa ndani ya ndoa na kutulia itakuwa ni jambo ambalo he. Kama unaambiwa mtu kuolewa sawa, inawezekana ukaolewa kuanzia miaka 18 huko, lakini kukomaa kabisa kiakili 25 huko wapi wapi, japokuwa napo pia kuna mihangaiko ukiingia kwenye ndoa miaka hiyo. Wengine nakwambia bora hata miaka 30 huko, unakuwa stress zinapungua, hata miaka 40 huko tena ndio kunakuwa na utulivu kabisa, sababu hakuna mtu anayemwaza mwenzake wala nini. Yani hivyo, yani mnakuwa wote mmetulia, sababu mnajua kabisa sasa miaka 40 mimi nafanya nini, sababu yote yanakuwa tayari ameshafanywa hivyo, japokuwa sasa nakuwaje sasa mtu ukae mpaka miaka 40 huko ndo uolewe? Jamani jamani. Anyway, drop comment yako hapo. Lakini kitu kingine ambacho ameshauriwa Paula, huyu hapa alisema hata huyo Faima atalia tena tu, hakuna mwenye ndoa hapo na Vani hapo. Paula soma mama, wanaume ni mbwa tu, kaza buti upate heshima mjini kwa pesa zako. Kwa sasa amenikumbusha ya Zari. Zari anakuambia mimi na work hard ili kuwa mwanamke tajiri. Unaona, hata kama mwanaume ukija uko na vipesa vyako, utakuwa unaongezea tu cream kwenye keki ambayo mimi tayari nimeshaitengeneza, yani kama kuweka zile sugar nini, rice sugar sijui nini, lakini keki yote mimi tayari nimesha itengeneza. Kwa hiyo hapa Paula pia anashauriwa kaza buti mama, soma, wanaume ni mbwa tu. Jamani, hivi kweli wanaume ni mbwa? Mbwa tunatishana kiasi hiki. Anakwambia wanaume ni mbwa tu, kaza buti upate heshima mjini. Hapa sasa anaambiwa Paula asome. Watu ambao wanampenda jamani wanamshauri mengi sana Paula. Lakini ndio hivyo tunamuona Paula mwenzetu ameingia mzima mzima yeye, na sasa hivi haumizwi, hashtushwi. Anakwambia, akikwambia amebarikiwa, jua kwamba si kwa habari ya pesa tu ama material things, bali hata hivyo vitu ambavyo vinatumwa kwa ajili ya kumbomoa havimgusi, havimtikisi wala nini. Unaona, na hapo ametuambia tena pia Wivu, yani tuseme hayo yote yanayoongelewa yanafunga masikio, yanaingilia huku, yanatokea huku, yani hataki hata kuyasikia kwa sababu wote ni wivu tu ambao unaongeleka. Kwa unamuona Paula mwenyewe amesharidhika. Hatujui wana makubaliano gani yeye na Rayvanny. Kama wataoana inshallah yote mema, lakini da, kwa umri wa Paula kazi ipo, na ndio maana kuna wengi sana wanamshauri amwambie bado mdogo. Yani sasa hivi miaka 20 umeingia kwenye mahusiano hayo. Shule huko hujui kani unamaliza lini. Uje kuolewa sijui nini nini. Yani hapo yani so complicated. Yani mambo mengi sana yapo hapo, ndio maana wengine wanahisi kama Paula ameingia huko hivyo yani. Japokuwa ni miaka kama hiyo mara nyingi sana wanaitaga nini? Sijui tunaita ni foolish age au nini, ni ipi hii? Au kashapita kwenye foolish age. Kwa hiyo mambo kama hayo huwa yanatokea na wengi sana wamepita huko jamani. Mimi sijapita huko jamani. Yeye mimi sijapita. Sawa, ila wengi sana wamepita huko, kwa hiyo wanaelewa vile vitu ambavyo anamwambia, sije baadaye akaangukia pua akalaumu, asije akasema kwamba hakuambiwa. Lakini mashabiki wengi wanatumia muda wao katika kumshauri Paula, anamwambia asome, asiumize wenzake, asiumize wanawake wenzake, kwa sababu hata akija kuolewa atafesi hayo mpaka baadaye ataomba sana, atapiga kusema Mungu nimekukosea nini mimi? Kumbe alikosea kule nyuma kule, haku act vizuri, hakufanya vizuri, hakubehave vizuri. Kwa hiyo malipo naambiwa ni hapa hapa duniani, wala sio kwamba ukifariki huko unapoenda mbinguni ndio kwamba utalipwa. Hapana, japokuwa kule napo kuna malipo yake motoni na kadhalika, lakini huku mengi sana kwa matendo yale ambayo tumeyafanya, malipo huwa yapogo kwa staili ile ile ambayo tumeyafanya. Tena kabisa unaweza kukumbushwa, yani kikitokea ndo unakumbuka mimi nishai kufanya kitu kama hiki, huenda ndo hivi yani hivyo. Majibu huwa yapo tu. Anyway, drop comment yako nayo kwa upande wako, nampa ushauri gani Paula kwa vitu ambavyo vimetokea, japo ameshauriwa vingi sana, lakini mimi leo nimeona nidondoke na hili kwa mujibu wa comment za watu, maoni ya watu kwenda kwa binti Paula. Je, nawe una afiki? Dondosha comment yako hapo, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph,